Habari za asubuhi, karibu tukuangazie kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali, ikiwa ni tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2021. Langu jina ni Pendo Hamisi na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika sababu wanafunzi wa vyuo kuacha masomo. Wakati rushwa ya ngono ikitajwa kuwa moja ya sababu ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuacha masomo, wanazuoni wamebainisha sababu mbalimbali za kiini cha tatizo hilo, ambapo habari hii inapatikana ndani kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika mapinduzi bei diesel na petroli, serikali kununua shehena ya mafuta moja kwa moja kwa wazalishaji, na habari picha katika ukurasa gazeti hili la Mwananchi ndo linavyoonekana kwenye ukurasa wake wa mbele. Na tukienda kwenye ukurasa wake wa nyuma, lenyewe limeandika wanne wapita mchujo wa kocha Simba, Yanga kwa Nabii bado. Na tukienda kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika mikoa kuadhimisha mwaka mmoja wa Dr. Mwinyi, miradi ya maendeleo kuzinduliwa. Na habari picha katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe linaonyesha hapa mwenyekiti wa kamati ya sherehe za kutimiza mwaka mmoja wa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na shughuli hiyo ambayo itafanyika leo. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika mafunzo Malindi za ng'ara ligi kuu, hali mbaya ya soka ya waibua veterani Zanzibar pamoja na bara. Na twende kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Tanzania kupata mabadiliko ya tabia nchi. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili na Nipashe. Na habari picha katika gazeti hili lenyewe linaonyesha eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam likiwa wazi, na hii ni kutokana na kuhamishwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo lenyewe limeandika Nabii atangaza soka sambusa bado Yanga, asema linaonyeshwa kwa sasa ni asilimia 45 hadi 50 tu, ambao mwezi mmoja kufunika ligi kuu. Na tukienda kwenye gazeti la Uhuru kweli daima lenyewe limeandika uhamishaji wa machinga waibua CCM, msimamo wa chama ni kuwalinda ili wasiumbe kiuchumi. Aidha ni marufuku bodaboda bajaji kuzuiwa kuingia katika jiji, katikati ya jiji. Wenyewe wafurahi wasema Shaka amebeba kilio chao, ambapo habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari picha katika gazeti hili la Uhuru lenyewe linaonyesha hapa nukuu ya Mheshimiwa Rais ambayo ni angalizo, linasema wito wangu kupitia jukwaa hili kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema, na ninaposema kuchukua hatua kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV, ngumi kupigana na kufukuzana. Hii ni nukuu yake Mheshimiwa Rais. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru kweli daima lenyewe limeandika ushindi ulioipata Yanga katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Kikwete aupaisha muziki wa Singeli, asema anaupenda na unapendwa na mashabiki wengi. Amsifu Rais Samia kwa kuandaa kipindi cha utalii cha Royal Tour. Na habari picha inaonyesha hapa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akizungumza na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Pauline Gekul. Na gazeti la mwisho ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika CCM yahadharishwa mamlaka upangaji machinga. Habari unaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, huku pia likiandika serikali yabadili taratibu uagizaji mafuta. Habari hii utaipata ndani kwenye ukurasa wa 4. Na pia kuna habari ambayo inasema mwanafunzi bora darasa la 7 atamani kuwa mpelelezi. Ukitaka kusoma kiundani habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 16. Na tukienda kwenye upande wake wa mwisho, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo lenyewe limeandika Azam yakiri Yanga moto, Dodoma Jiji waanza tambo, Kocha polisi bado alia na Simba. Na habari picha katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo lenyewe linaonyesha kiungo mkabaji wa Yanga Khalid Aucho akijaribu kumtoka beki wa kushoto wa Azam Edward Manyama. Na huu ndo mwisho wa kukuangazia kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali. Jina langu ni Pendo Hamisi, mpaka siku nyingine na kutakia mwezi mpya na ufanye kazi vizuri, kazi iendelee. Kwa heri.